Asante kwa kuichagua chaneli yetu. Kama bado hujasubscribe, subscribe ili usipitwe na video zingine. Ili kufahamu kuhusu vyakula vya kuviepuka vinavyoweza kusababisha kisukari, ni muhimu kufahamu kuwa kuna aina mbili za kisukari. Kuna kisukari aina ya kwanza na kisukari aina ya pili. Kisukari aina ya kwanza hii mara nyingi ni matokeo ya matatizo ya kurithi. Kama wazazi wako walisumbuliwa na aina hii ya kisukari, basi hatari ya watoto kupata aina hii ya kisukari ni kubwa pia. Kwa kisukari aina ya pili, aina hii ni matokeo ya utaratibu wa maisha ya kila siku, vyakula na vinywaji tunavyovitumia. Mara nyingi watu wenye unene kupita kiasi wapo katika hatari kubwa kupata aina hii ya kisukari kutokana na mitindo yao ya maisha. Katika aina hii ya pili ya kisukari, vitu vya kuviepuka ni tabia ya kutofanya mazoezi mara kwa mara, unene kupita kiasi, uvutaji wa sigara, matumizi ya vilevi kupita kiasi na matumizi ya mara kwa mara ya vyakula vyenye sukari nyingi ambavyo huongeza sukari kwenye damu. Hivi ndivyo vyakula vya kuviepuka kama hupendi kusumbuliwa na kisukari. Matumizi ya nyama nyekundu mara kwa mara. Japokuwa matumizi makubwa ya nyama nyekundu pia huongeza hatari ya kupata magonjwa ya moyo. Pia tafiti zimeonyesha kuwa hata matumizi ya kiwango kidogo tu cha nyama nyekundu inaongeza hatari ya kupata kisukari. Pia utafiti ulibaini kuwa ulaji wa nyama nyekundu kila siku huongeza hadi 19% ya hatari ya kupata kisukari aina ya pili. Kuzidisha kununua vyakula vya viwandani kuliko kupika mwenyewe. Tafiti za kisayansi ziligundua kuwa matumizi ya kiwango kidogo tu cha vyakula vya viwandani huongeza hadi 51% ya hatari ya kupata kisukari. Hii inaweza kuwa ni kutokana na madawa na chumvi vinavyowekwa kwenye vyakula ili visiharibike. Vinywaji vya sukari. Vinywaji vyenye sukari kama vile soda vinahusishwa na ongezeko la hatari ya kupata kisukari aina ya pili kwa sababu vinaongeza kiwango kikubwa cha sukari kwenye damu na hivyo kusababisha homoni ya insulin isifanye kazi vizuri mwilini. Asante kwa kutufuatilia katika chaneli yetu. Usisahau kusubscribe ili usipitwe na video zingine zinazokuja.